We are still following up on that story of whether Senator Methu of Nyandarua has been arrested, because we don't have any credible info right now. What we have is a tweet which has been done, is like a whistleblower. It has been done by Maverick Aoko, and she is also suggesting that Senator Methu has been arrested and is being taken, is en route to Kisumu. I mean, I don't know how true that is, but as per now, we don't have very credible info. So let's wait and see how it goes. Stay tuned.
Methu has been arrested. Senator John Methu of Nyandarua has been arrested. My question is, by who and why? There is no reason whatsoever for Methu to be put behind the bars. So don't buy that nonsense. Don't buy that nonsense. Whoever is trying to sell that propaganda, mnajua ni nani? The government through the NIS. They are just trying to test waters. What if we arrest Methu? What will happen? How will the people react? So just brush off that nonsense. Brush off that nonsense. And if they want to arrest him, just arrest him. Stop weighing the aftermath. Stop weighing the aftermath. Stop testing waters. Go for him. Methu haja commit felony yoyote. Ati he disrespected the president. Does the president respect himself? Kimani Ichung'wah, kina Soprano did that to Uhuru. Uhuru didn't even give a damn. Why are you giving a damn? Ati sijui Methu aende and kneel before the... Who the fuck do you think that Kasongo is? We respect the presidency, not that idiot. Don't sell fear. We don't buy fear. We don't buy fear. We are even very... This government has looted everything. That there is no money to buy fear. We don't buy fear. We can respect the presidency, but the president himself. Traffic is a respect is a two-way traffic. You don't respect Kenyans. You steal, you kill, you loot. You sabotage the economy, and you expect respect. Go to hell.
Senator Methu, John Methu, to be charged with treason. He has already been arrested and taken to Kisumu. Right now, ako kwa Subaru anaelekea. Guys, let's pray for him.
My prisoners, criminal friends. Now, news just in is the security for one Cyrus Methu, senator of Nyandarua, was withdrawn. And an elite team of police officers were actually sent to arrest him. It's highly unfortunate that the freedom of expression is now curtailed, because before 2022, Ruto and his allies, the likes of akina Murkomen, Susan Kihika, kina Kindiki, walikuwa wanaongea vibaya, walikuwa wanaongelesha hata president vibaya. At no point did we see one Uhuru Kenyatta akituma mtu yote apigwe tear gas. Hatukuona mtu yote akitumiwa an elite police squad to arrest them. Why is Ruto, who is proving to be very, very weak, why is he not doing the same?
Hata kama ni kufurahisha raia, Senator umeenda sana. William Samoei Ruto ni mtu unadea. Umwambie muogopi. Kwanza iko namna hiyo, acha nikubie siri. Ule mtu asahau hata kusamea, then unasikia wewe utapandishwa cheo. Juu karibu tu utapewa cheo. Kama si CS wa energy utapewa transport. Utapewa transport, utapandishwa cheo bwana. Unaweza kuwa unaambia Ruto watu muogopi president. Mtu wako wapi?
You some of you people, hapana danganywa na raia. Hapana danganywa na raia. Raia inawapiga kelele, hey, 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 hey. Hapana danganywa na raia bwana. You must respect William Samoei Ruto. Mtu kama hutaki mambo yake unanyamaza. Hata kusoma. Ha? Hata kusoma. Lakini kuropokwa hivyo bwana, hapo hapo bro, hapo bro, hapo bro, hapo bro. Ulimess na umekimbia nje. Na kutaka kuomba msamaha ni hivi. Ngoja ngoja siku yenye jamaa tena ataita mkutano huko Kirinyaga. Omba msamaha kwa public, hapana piga simu, hapana enda State House kuomba msamaha. Hii hata sikia bwana. Utapandishwa cheo kama hao wengine. Lakini yako imeisha. Yako imeisha. Jamaa alikaa namna hii. Mtu aliuma ulimi akasema, "Hey! Ah." Kumbe umbwa iko na nguvu ikiwa kwao. Hii umbwa hii. Kwanza wewe utatumiwa Oscar Sudi akuchokoze. Oscar Sudi. Oscar Sudi bado hajaongea. Wewe utatumwa akuchokoze. How come? Una president bwana. Ai. Bwana, mtu mwenye pesa iko chini yake. Security iko chini yake. Wewe unamwambia umuogopi. Ni sawa umuogopi, lakini tutaona. Tutaona. Haufiki mbali. Umeshaharibu. Na utaka kutengeneza, ngoja siku jamaa tarudi tena tena hapo Kirinyaga, hapo kwenu. Akishakuja hapo kwenu, panda juu. Sema, mimi kama mimi senator nilikuwa ile siku nilikuwa nimevuta bangi zangu. Naomba wewe msamaha bwana rais. Hapo labda anaweza kusikia, labda hapo anaweza kusikia. Lakini bure bure. Bwana, ule mtu ukitaka kujua ule mtu amekasirikanga anakaanga namna hii. Hii amepiga hesabu, amepiga hesabu mpaka imefika mwisho. Mtu ako wapi? Kuna wenye hata sijitaja taja majina zao hapa. Respect the president bwana. Mtu kama hutaki mambo yake, hapana hudhuria mkutano yake. Achana na yeye na unyamaze. Ibaki siri yako. Hapo bro, hapo bro huku reason. Sijui unaishi Kenya gani? Sijui unaishi Kenya gani? Omba msamaha before it's too late.